Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa mara nyingine tena leo tupo kwa Shekhe Dr. Ruhani Rahazari. Tupo hapa kwa niaba ya kumuuliza ya mawili matatu ambayo katika ofisi yake, katika zawia yake anayoyafanya. Dr. Ruhani bwana, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Dr. Ruhani, na machache ya kukuuliza, naomba ushirikiano wako kutokana na kazi ambazo unazozifanya katika ofisi zako, katika tiba zako na katika watu ambao aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi ambao unawapatia tiba mbadala.
Ndio.
Karibu sana Dr. Ruhani.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Umeniuliza swali kutaka kujua kwamba shughuli ambazo tunazoweza kazi tunazoweza kuzifanya hapa katika mahakama yetu ya tiba. Tunawasaidia watu ambao mbalimbali au waliokuwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia waliokuwa nje ya nchi yetu ya Tanzania. Shughuli ambazo tunazoweza kudili nazo hapa ni nyingi mno. Kuhusiana kwanza na maradhi, wale ambao wenye maradhi mbalimbali, maradhi yaliyokuwa sugu, maradhi ya kihospitali na maradhi ya kichawi au maradhi ya kijini, hasad. Hizo zote tunadili nazo, lakini pia wale ambao wenye kutatizwa na maisha, wanahitaji kutengeneza maisha yao, wanahitaji kutengeneza hali zao wawe na mafanikio. Zote tunashughulikia katika mahakama yetu ya tiba. Lakini pia tunadili na kutengeneza au kuweka sawa, kurekebisha mahusiano ya watu, ndoa zao, wale ambao wameachana wanahitaji kurudiana, mmoja anahitaji amrudie mwenzake. Kwa hiyo tunatengeneza ndoa zao na mambo yanakwenda vizuri, au mahusiano au yale mapenzi baina ya watu wawili kama wamegombana, na mambo yao yanakwenda vizuri kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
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 Ndugu yangu Shekhe Dr. Ruhani, naona hapa chini kuna viambatanishi vitu kadha kadha, mafungo aina mbalimbali, mijarabati aina tofauti.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu nieleze kifasaha zaidi hivi vitu baina kimoja mpaka kingine.
Kwanza niseme ya kwamba ndugu yangu, imekuwa ni bahati kubwa sana leo hii umenikuta hapa tayari, nilikuwa tayari nimeshaandaa kazi hii, na kazi hii ni ya wateja zangu ambao wenye kutatizwa na majambo yao, haswa ni katika masuala ya mahaba, haswa ni katika swala ya mapenzi, kutengeneza ndoa zao, kutengeneza mahusiano yao. Kwa hiyo leo hii ndio maana umekuta hapa nimezungukwa na hii mijarabati nikiwa nahitaji kuweza kuifanyia visomo vyake au dua zake. Kwa kama unaweza kuona haya tunasema kwamba ni mafungo. Kama unaweza kuona haya yote ni mafungo tayari wameshafungwa watu. Hili tunaita kwamba ni fungo maiti la mapenzi, la mahaba. Kwa hiyo wale ambao wenye kutaka kwamba kuwafunga wapenzi wao, kuwafunga waume zao, kuwafunga wake zao, watulie katika ndoa, basi hili fungo unaoliona hapa, fungo maiti, ni fungo ambalo ni mujarrab sana. Na fungo hili ndugu, nikupe taarifa tu kwamba tumeshawafunga wengi na linaleta matokeo yaliyokuwa mazuri sana. Kwa hiyo wale ambao wenye kutatizwa wakaribie sana katika ofisi yangu ya tiba Mabwepande, tuweze kuwasaidia. Naam.
Naam Shekhe, mengi nitakuhoji na nitakuuliza kwa faida yangu mimi na baadhi ya wasikilizaji na wanaokuona katika sehemu tofauti, sehemu mbalimbali.
Ndio. Ndio, sawa sawa. Sawa. Ndio.
Tiba mtu ambaye aliyokuwa nje ya nchi, tafadhali.
Kumfanyia tiba mtu ambaye aliyekuwa nje ya nchi, mfano mimi niko Tanzania, lakini pia mteja wangu anahitaji huduma yangu au mgonjwa yuko nje ya Tanzania, labda mathalan tutole mfano yuko Kenya au yuko Somalia au yuko Saudia au yuko Oman au yuko Dubai au yuko Marekani. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, hao kwanza wateja ambao wako nje ya Tanzania wako wengi sana ambao tunawasaidia hapa katika mahakama yetu ya tiba. Yaani hawajawahi kufika katika mahakama ya tiba, lakini wameniamini tabibu Maalim Dr. Ruhani Al-Ghazali na tunapata kuwasaidia huko ambako walipo. Kikubwa zaidi wanitafute katika mitandao yangu, katika simu zangu, ili tujue kwamba wana changamoto gani, aidha wana maradhi tuwafanyie kafara huko walipo, au wanahitaji kutengeneza mahusiano yao. Kwa hiyo na namba zangu huwa za simu ziko zinapita hapo chini, ili kwamba yule ambaye anahitaji kupata huduma basi anatakiwa tuwasiliane katika hiyo namba yangu ya simu ya WhatsApp, kokote ambako uliko, uwe ndani ya Tanzania, uwe nje ya mkoa hata wa Dar es Salaam, au uwe ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, au uwe ndani ya Tanzania au uwe nje ya Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kuwasaidia.
Naam.
Asante sana Sheikh kwa haya machache kwa siku ya leo, kesho na kesho kutwa.
Inshallah.
Mimi nashukuru sana mwalimu kwa faida yangu mimi na wengine ambao wasiokuwa hapa.
Naam. Ndio. Inshallah.
Kwa wale ambao wasiokujua, je, wanapata direction gani ya kutoka huko walipo mpaka wanakufikia ndani ya mji wa Mabwepande?
Kikubwa zaidi wanifuatilie katika mitandao yangu ya kijamii. Napatikana katika mitandao ya kijamii YouTube, waende pale waandike Dr. Ruhani TZ, watakutana na peji yangu pale ya darasa mbalimbali za tiba, wakasubscribe, lakini ili kwamba wawe wanapata darasa mbalimbali, wawe wanapata taarifa mbalimbali zile ambazo tunazoeleza ili wanufaike. Lakini pia wanaweza wakanitafuta katika mitandao ya kijamii mingine kama vile Facebook, lakini pia TikTok, lakini pia na Instagram. Waingie pale waandike Dr. Ruhani TZ au Maalim Dr. Ruhani Al-Ghazali, utakutana na peji ambazo zinazokuja pale, na utaangalia peji ambazo zenye blue tick za Instagram, basi ndizo peji ambazo ni sahihi za Maalim Dr. Ruhani Al-Ghazali ambaye inapatikana Mabwepande, Dar es Salaam. Naam.
Shukrani sana mwalimu. Mimi nashukuru sana kwa leo, kesho na kesho kutwa, na siku nyingine nitakufuata kwa mahojiano zaidi.
Inshallah. Inshallah karibu.
Asante, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inshallah. Shukran.